Ukiambiwa utume kila siku 85,000. Really? 85,000 every day. How do we do that? Even if you're like the richest person, it's draining.
Guy, hao watu wanataka Sheryl Gabriella akufe na stress. Yaani hiyo yote imekuwa ni scam guys, imekuwa ni scam na ni kuibiwa, wameibiwa.
Alafu hizi vitu si vitu tulikuwa tumeambiwa at the beginning of the competition ama before tukuje huku, si vitu tulikuwa tumeexplainiwa. Si tuliambiwa kuna grand prize and you're coming to compete with other countries. We were not told eti kuna voting ya do na tunafaa kuambia watu watuvotie na pesa. We were not told. Oh, no. Yunus amesema imetext Yunus. I just came to say I'm sorry. I tried. I tried. I tried. I was so happy to represent Kenya, lakini si kwa kitu kama hii. Siwezi ruhusu niendelee kuwatumia hivi. So allow me to just
Sheryl, nauliza. Sheryl, I'm sorry for what you're going through. If it's true, kama ina kustress achana naye. But is there a way wanaweza kukureward at least kukupatia do yenye tumetumia, cause so wametuenjoy sana. I'm very sure so many people have supported you.
No. Hakuna, hawajatuambia giveaway tunaweza tulifund sasa.
Is there wanaweza kukupatia do?
Hakuna, unaenda home tu.
Well, then achana nayo. If it's draining you, achana nayo.
Yeah.
But
For real, it's draining her, like tumechoka, like sijamzoea hivi.
mwambie achane nayo, achane tu nayo sasa. Because wase wametumia, wase wametuenjoy wase wengi wame like I'm very sure so many Kenyans have invested a lot of money. Ni kama wametuscam, unaona?
Yeah.
Alafu unajua Don, it's like hata wewe ukiitisha kitu kila siku, so you get tired.
Yeah.
Like every day.
Yeah, imagine it's gonna drain her now. It's gonna drain her. Yeah.
Yeah.
Nani Sheryl, you're better off coming back home. We come kaa na sisi tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. So hizo country ni wase wa wash wash. Unaona hizi story wamefanya they're the ones benefiting. You are not even benefiting. Unaona?
Yeah.
Because wase, and I'm not gonna lie to you. Unaweza pata hata watu wenye wamekusupport, unaweza pata watu wenye wametuma do in the name of supporting you, unaweza pata wamespend millions. Like Kenya niko sure hata tusha spend millions of money and they're gonna let you just to come home empty handed. Achana nayo. Sawa? Yeah.
Yeah.
Don't cry. We are behind you. We love you. You're one of our own. We achana nayo, we kuja home.
Yaani ungeona the whole life ya Sheryl Gabriella akiwa analia machozi, Machozi hivi akitoa machozi akiwa huko akiwa kwa hiyo nchi. Kwa sababu amekuja kurealize all this time those guys ni kitu walikaa chini wakaplan wakacreate ka kitu kanajiita ati the Battle of Nation, na kumbe hii Battle of Nation the all along imekuwa ni wizi na wamekuwa na target nini? Wana target kuibia watu na kuibia Wakenya. Yaani sijawahi ona Wakenya wameskamiwa design wameskamiwa. Saizi guys, venye tunaongea, ukienda utafuta hiyo page yenye ilikuwa inajiita the Battle of Nation, I exist. Nowhere unaweza report kitu kama hiyo ilikuwa inaendelea. Hakuna mahali unaweza report. Na juzi nilikuwa live guys, na mkanipiga mawe. Nilikuwa live nikawaambia guys, hii story ya battle ya Sheryl mimi naiona ni scam, kwa sababu niliwaambia vizuri, nikawaambia inakuwaje the first walituambia only 5,000, only 50,000 likes, mwenye atafikisha 50,000 likes wa kwanza ndo atawin hiyo pesa yenye walikuwa wameweka sijui $1 million. Unaona? Baada ya Sheryl kuwin, Sheryl kuwin hata si ati aliwin, alikuwa namba 2 kwa sababu ule Msenegal ndo aliwin.
Baada ya hiyo kuisha tena wakakuja na idea ingine ati lazima wacheze game. Wakacheza game guys. Wacha nikuambie, kama kuna pesa, kuna watu wamecontribute na kufight for Kenyans ndo iwin, ni sisi wa Kenya. Ndio maana hii kitu inatuuma. Nataka usikilize vizuri venye kulienda, because this guy, whoever is this guy mwenye tumjui ni nani, hajoi pia tujui. Sasa mwenye anajua, mwenye muhusika mkuu ni Sheryl na hawa watu waliparticipate ndo anajua sura ya huyo mtu, because even one day wajepiga picha na yeye, they not allowed to take photo with the owner of that game. So after the malikes kuisha, watu wakalike hiyo game ikaisha, wakupeana hiyo pesa bado. Wakasema hapana, fanyeni hivi, itabidi kwa sababu kumekuwa na competition, wacha mshindane na huyu Msenegal. Kwa nini? Kwa live game, mcheze live game. But in that live game, the any amount yenye itacontributiwa inakuja bado wapi? Kwa hiyo nini, kwa huyo jamaa. Mnaona venye kalikuwa ka mchezo. Na nikawaambia, nikasema hapa, nikaongea, mkantusi, oh, be, oh, mnaropoka, sijui nini, umekuwepo, ulikuwepo, umepata hiyo information wapi, sijui nini. Nikawaambia tulieni mamu, hii ni mchezo ya town. Mimi huwa najua kitu na huwa naangalia kitu vizuri hivi, nikisikia instinct zangu zinaniambia hapana, hapa kuna kitu ina go wrong, inakuanga true guys. Wenye walikuwa kwa hiyo life wanajua kitu nilikuwa najaribu kuelezea. So wakacheza game. Imagine in one game Sheryl Gabriella, only lions zenye zilitolewa na Wakenya, only lions zenye ilitolewa ilikuwa 110 lions. Piga tu hesabu ya haraka, times 7 times 78,000, lion moja ina worth 78,000. Hiyo ni almost million, 7 million plus, karibu 8 million huko. Lion peke yake, ujeweka ma universe, ujeweka hizo gift kubwa kubwa zilikuwa zinatolewa, yenye ilikuwa ina worth more than that lion. Kwa sababu in only one life Sheryl Gabriella alipatanga 1 million plus gifts. Hizo ni mamilioni ya pesa waliibia wa Kenya that time. The next time baada ya hiyo battle kuisha, wakakuja wakaambia Sheryl, hapana, tufanye hivi, Kwa sababu bado kumekuwa na challenge na tuoni ni nani amekuwa a true winner, wacha tuweke nini, tuweke the votes. Votes moja ilikuwa inanunuliwa 340 something guys. Mnajua hiyo kitu. Kama nani peke yake Tiff Kadoli alinunulia Sheryl Gabriella, ilikuwa gift ya pesa ngapi? Ya, alimnunulia 100 votes. Piga hesabu hiyo, nimewapea tu example ya Tiff Kadoli, huyu comedian. Hiyo ni almost Tiff Kadoli mwenyewe alitumia more than 100,000 kujitolea tu, wacha ni support Sheryl awin hii game, kwa sababu Sheryl alikuwa na dream poa, alikuwa amesema akiwin hiyo pesa atakuja kufungua nini, organization ya kusaidia the single mothers wasiwahi fungiwa nyumba na wasiwahi kosa school fees ya watoto wao. Unaona, so Kenyans wakaona yenyewe this is a dream girl mwenye at least anafikiria venye atasaidia nini wa Kenya. Little we don't know ni kwamba ilikuwa ni mchezo ya nchi. Hata sasa hii si ya town, hii ni mchezo ya nchi bwana, ya nchi. Walikuwa wameamua kutuscam kama Wakenya. Walikuwa wameamua kutuscam, vote zikaisha. Vote kuisha jana tena wamekuja na kitu ingine, wakaambia Sheryl Gabriella, hapana, itabidi ucheze na haka kasichana, sijui kalikuwa kanatoka nchi gani hapo, kalikuwa kanaongea Kifrencha. Itabidi ucheze na huyu msichana ndio sasa tu toe the final result. Sheryl akasema okay sawa, wacha tucheze game moja. Game ikawekwa, Wakenya tena wakadive pale hivyo, waka contribute guys, waka contribute more than 100 million. Imagine. After hiyo sasa ndo Sheryl akaanza kuuliza, so game imeisha, nimeshinda game, kumeenda aje? What happened? Yeye kuulizia hivyo, wale majamaa wakadisappear. Na jua pesa zenye walikuwa wanacheza, the gift zote zenye walikuwa wanacheza haikuwa inaenda kwa account ya Sheryl. This guy are very smart. Walikuwa washa divert account ya Sheryl, kumaanisha the gift yenye ilikuwa inaingia in that match, kwa sababu kuna setting huwa inasetiwa, ilikuwa inaingia direct kwa account yao. After Sheryl kuanza kushuku hii kitu ni kama ni scam, kwa sababu game imeisha, mnaanza kusema oh, ABCD, mwenye alikuwa ameanzisha hii game tena hapatikani kwa simu, haonekani hapa hivi. Ndo Sheryl akaanza kulia. Saa hizi venye tunaongea guys, Sheryl Gabriella hana hata transport ya kurudi hapa Kenya, amekoniwa mpaka pesa zake mwenyewe zenye alikuwa naye, kwa sababu ulisikia ilikuwa hata we mwenyewe unaweza jivutia, unaweza buy the more vote that you want we mwenyewe. So Sheryl alitoa pesa zake zote zote akijua na win hiyo game, akavote. Msichana wetu saizi analia machozi. Msichana wetu saizi si ati tunafurahia hii kitu, kwa sababu ni uchungu sana kuscamiwa na mtu ambaye hatumjui na hatutawahi mpata. Kwa sababu saizi Sheryl ako stranded kwa hiyo nchi, ameibiwa, amescamiwa, ana uchungu wa Kenya wenzake pia na wao wameingishwa kwa wizi wakascamiwa. Eh? Hii ni gani? Whoever is this guy is a very smart guy. Akaanzisha kitu tu Kasimba at the battle of nini. Na si Sheryl peke yake ati ako stranded, even those other guys wenye walikuwa wanatoka kwa hizo nchi zingine nane, wote pia wameibiwa, wote pia wamechezewa kabaya. Wameibiwa. Na unaona mtu wao wa kutoka kwa hiyo nchi au kwa amewekewa jina ya nchi, hata voti zake zilikuwa ziongezeki kwa sababu they know what they are doing. Very bad guys, very bad. Sheryl amelia machozi kwa hiyo live, kila mtu amelia pale hivyo kwa comment section akiangalia venye msichana anaelezea venye amegongwa. Saa hizi venye tunaongea guys, ukienda usearch hiyo page imewekwa private, haina kitu yoyote, haipatikani. So hata tukisema tuende tuireport, sijui ifungwe ifanye nini, iwezi ifanya kitu yoyote, iwezi, yani haitaleta, haina details yoyote ati mtatrack ati ni ya huyu. Hata mkifunga is, yani ni kitu bure, ni hasara tu tutakuwa tunafanya. Hii mimi sijawahi ona hii. We Wakenya venye tunakuanga werevu, raundi hii tumegongwa, wanaibia the capital city. Guys, anyway, let's go to hope to check on Sheryl bana, tusipate tena kumbe wale majamaa wamefanya hivyo wakamfanyia kitu mbaya huko hivyo. So let's check on Sheryl mazee, tumuombee na tumsupport, tuone Sheryl amerudi Kenya akiwa mzima, na tusahau hii mambo yote, tuseme tu all in all tumekoniwa, tumekubali, imehappen, imehappen. Tuache kumbully, tuache kumchekelea watu wa TikTok, mwache kuchekelea Sheryl Gabriella, oh sijui nini nini. Let's understand our girl alikuwa anajaribu kuchange other Kenyans, si ndio? Na kuchase dream. Anyway,